Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hili suala la mizimu au niseme itikadi ya mizimu lina ukweli gani hili jambo? Kweli kuna mizimu kwa tafsiri iliyopo ya wafu wanaweza, yani wanapatikana katika uwepo wa ulimwengu wa siri, sio peponi au motoni kama vitabu vya dini vinavyosema, kwa sababu mtu ambaye amefariki kama ni mwema yuko peponi, kama ni mtu mbaya yuko motoni. Kama ambavyo Qur'ani inasema katika maeneo kadhaa. Sasa itikadi ya mizimu inawafanya hawa wafu hawako peponi wala hawako motoni, wako katika huu ulimwengu wetu. Na yani katika ulimwengu wetu ninamaanisha kwamba anaweza kuja nyumbani, unaambiwa ukidondosha chakula usile, marehemu atakula. Anaweza akamkuta mtu katika matatizo akamuokoa. Wanapatikana katika maeneo ya matambiko, ukienda pale unawaomba wanakusaidia. Kuna itikadi kwamba washakuwa na pawa sana tofauti na vile walivyokuwa hai. Inamaanisha kwamba hata kuna mambo tunaweza tukataka watufanyie baada ya kufa kwao, eti watufanyie baada ya kufa kwao mambo ambayo wakati wa uhai wao yaliwashinda, na wameacha mengine ya mfano wake mengi yamewashinda. Sasa yani hili jambo, yani itikadi inasemaje? Hili ni jambo la uongo. Sheitani amewatengenezea wanadamu hasa kupitia katika mlango wa ndoto. Sijui kama kuna chanzo kingine kilisababisha hii itikadi, lakini mi najua chanzo kimoja kwamba katika chanzo cha hii itikadi ya mizimu ni sheitani anakuja kwa sura ya babu au bibi. Hasemi kwamba amekuja kwa sura ya babu na bibi, anasema yeye ndio babu na bibi. Akaleta matatizo, kwa mfano akasababisha maradhi, mtu akaugua, na Allah yani anaweza kufanikisha baadhi ya mambo kwa sababu ya mtihani. Mtu akaugua, alafu baadaye tena akaja akaoteshwa kwamba anayekuuguza, anayefanya uugue ni hasira za babu yako, bibi yako au babu yako amekasirika, kwa sababu labda haukupewa jina lake, au kwa sababu haujachukua mikoba yake, au kwa sababu haujaenda kulimia kaburi lake. Kwa hivyo tekeleza lile jambo ambalo limemkasirisha. Ukitekeleza, ngoja nijaribu. Ukitekeleza, yule sheitani aliyeleta madhara kama aliingia mwilini anaondoka, ili wewe ushike kwamba ni kweli alikuwa ni babu, ni kweli alikuwa ni bibi. Kwa hivyo itikadi ya mizimu ikaendelea na ikastawi kupitia haka kamlango haka ka sheitani. Kwa hivyo sheitani ndiye ambaye anawaingiza watu mkenge katika mambo mengi ya dhalala, na ndio msimamizi wa miradi yote ya upotevu. Hata mimi huwa nawaambia watu, kama mtu atajifanyia, ataenda kuomba asubuhi na jioni kwenye mti fulani, akawa anaomba, anaondoka, alafu anarudi anaomba, anaondoka, anarudi anaomba, lazima shaitani atakuja pale, kwanza ataanza kumuotesha ndoto kwamba analolifanya ni sawa, ataanza kumsapoti kwa mambo fulani fulani. Anaweza akasikia hata anasemeshwa pale katika mti, anaweza akaambiwa shida yako itafanikishwa, na kweli ikafanikiwa shida yake. Kwa hivyo baadaye jambo hilo litakuwa watu wataitakidi kwamba yani ibada zao wanazozifanya katika mti pale ni halali na zina manufaa. Na Qur'ani inasema ikinakili kauli ya Hudhud ambaye aliwakuta watu wakiabudu jua, na Hudhud akadauti, akaona kwa nini wanaliabudu jua wakamwacha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambaye anatoa vilivyofichikana katika mbingu na ardhi.
Anasema wajadtuha wa qaumaha, nilimkuta Balqis na watu wake, yasjuduna lishamsi min dunillah, wanalisujudia jua kinyume na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum fasaddahum anis sabili fahum la yahtadun. Wanalisujudia kinyume na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, na shaitani akawapambia kwenye hili neno, akawapambia amali yao hiyo, na alipowapambia akawazuilia kunako njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watu hawa huwezi kuwatoa kabisa katika hiyo ibada ya kuabudu jua. Kwa hivyo shaitani huwa anapamba mambo ya batili na anayatilia nguvu ili watu waendelee kuyaamini na kushikamana nayo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema, atulindie itikadi yetu na atupe hifadhi ya dini na maisha. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.